Nikukaribishe na nikualike mwanamichezo asubuhi ya leo ili kujua yale ambayo yanaendelea kunako michezo na wanamichezo wenzio ambao wanapata wasaa wa kuzungumza kwa upana zaidi. Wanaangalia nyuma ya pazia nini ambacho wewe ukijui basi wao wanakusogezea. Niko na mwenyekiti wa tawi la Chamazi Shule, tawi la Young Africans. Tupo naye hapa kwa ajili ya kujadili yale ambayo yamejili kunako michezo kufikia Jumatatu ya leo. Mchungaji, upo vizuri?
Niko vizuri.
Shikamoo.
Marahaba, habari yako bwana?
Mimi niko njema, uko njema?
Niko njema, tunamshukuru Mungu katuamsha salama. Mungu ni mwingi wa rehema, ni Mungu ambaye anamjalia kila mtu na anampa pumzi kutokana na alivyompangia.
Sawa, tushukuru kwa yote na watazamaji wetu pia kwa hali mlizonazo sasa hivi, lakini utukufu wa Mungu huwe pamoja nanyi. Mchungaji, twende kunako michezo. Mchungaji, tumemshuhudia Julio Jamhuri Kihwelo akizungumza mambo ambayo yameleta utata pengine, ambayo wanamichezo wameyapokea kwa sura ya tofauti. Kwa upande wako umeyapokeaje? Ni mawazo, ni maoni ya kwake Julio?
Nimemsikiliza mwanzo, siwezi kusema mwisho, maana vilikuwa vinaonyeshwa vipande vipande. Sijapata ile ya moja kwa moja. Lakini nilikuwa kila nikiona kipanda kinachomhusu yeye nilikuwa nakifuatilia. Na hiyo ndio inavyoonyesha udhaifu wa Watanzania wakishaingia kwenye timu hizi mbili. Unapokuwa kwenye timu hizi mbili unashindwa kuficha mapenzi yako. Sasa huyo ni coach. Vipi uko kwenye TFF? Vipi upo sorry. Vipi upo kwenye TFF ambao ni wapenzi wa hizo timu? Wanazisaidiaje? Kama ni yeye ni coach mkubwa kwa hapa Tanzania. Amefundisha timu nyingi. Sasa huko kwenye timu alizokuwa anapita na Simba haijawahi kupata ushindi. Ina maana kufungwa. Haijawahi kufungwa Simba na hiyo timu anayoifundisha yeye. Maana yake ni kwamba alikuwa anawaachia Simba washinde ili wapate kombe. Kama yeye ni coach na anasema watafanya kila afanyavyo ili Simba mwakani apate kombe, na yeye ni coach. Vipi akipata timu na ya ligi kuu ya Tanzania hii, na yeye nia yake ni kuisaidia Simba ipate kombe, hapo itakuwaje? Watu wanashindwa kuelewa dhamana walizonazo kwenye jamii. Watu wanashindwa kuelewa matamshi yao kwenye jamii yanapokelewaje. Sasa hapo moja kwa moja Julio kesha jilimit kwamba hawezi kupata kazi ya ukocha kwenye timu nyingine zaidi ya Simba peke yake. Kwa sababu mimi ni kiongozi wa Mbeya City. Siwezi kumchukua Julio kwa sababu najua katika mechi mbili ya kwanza ya Simba na ya pili ya Simba nitapoteza pointi tu. Hakuna sababu ya kumchukua mtu ambaye najua tayari atanisababishia matatizo. Kwa hiyo sidhani kama huyo bwana alilichakata kwa umakini hayo yote aliyokuwa anayaongea kabla ya kutoka kwenye public. Kwa sababu yule ni mtu wa jamii. Nikisema mtu wa jamii maana yake ni coach. Timu yoyote inaweza ikahitaji huduma yake. Timu yoyote inaweza ikahitaji ujuzi wake. Sasa ujuzi wake anaenda kuukandamiza kwenye mapenzi. Hem, fikiria ni nani atakayemchukua sasa hivi Julio kwa maneno yake yale aliyosema. Labda na kama sielewi, labda kama anaomba kazi Simba kwa kutumia njia hiyo. Basi kama ni hivyo wampe ili wamsaidie, kwa sababu kwa jinsi mimi ninavyoona, hata kama mimi ningekuwa mshabiki wa Prison, mshabiki wa Mbeya City, nikimwona Simba mimi mtu wa Yanga na nitajua tu huyu tayari kesha kaja kutuuza. Kwa hiyo mimi nilikuwa na washauri viongozi ambao wanaadili moja kwa moja na jamii, waangalie sana kauli zao, waangalie sana matamshi yao, kwa sababu matamshi yao yanafanyiwa kazi sana. Mfano mimi tu ambaye nimeona kama ni tatizo kwake, vipi sasa wengine ambao wana mapenzi makubwa na timu zao kuliko mimi wanalichukuliaje? Na yeye bado anahitaji kazi kwa ajili ya kwenda kuendesha maisha yake kwa kutumia hizo nani taaluma yake ya ukocha. Kwa hiyo mimi sioni kama ametumia busara sana kuongea, japo kweli mapenzi ni yake, timu ni yake, anaipenda, lakini kwa kazi anayoifanya inayoendana na mpira ilikuwa haipaswi kuyasema yote haya. Angekuwa ni manager wa benki, mimi ningesema sawa, haina shida. Lakini kama wewe unadili na mpira na unaenda kufundisha timu zingine ambazo zina mchanganyiko wa wapenzi, wa Simba wamo, wa Yanga wamo, wa wapi wamo, afu kayasema hayo, sidhani kama imemletea afya sana. Mimi simjui, Na sidhani kama tutakutana popote, kwa sababu mimi na yeye mbali mbali, sijui toka nimezaliwa sijawahi hata kumuona hata kumgusa. Kwa hiyo mimi namshauri tu hayo aliyoyasema watu wameyapokea kama walivyoyapokea, na yeye sasa ni juu yake kuangalia kama amekosea au amepatia. Basi ndio naloweza kumshauri, lakini kwangu mimi kakosea sana.
Sawa, tutoke kwa Julio. Tumeshuhudia wekundu wa Msimbazi wakiwa pre-season katika kombe la CECAFA Kagame Cup, na baadhi ya wachezaji ambao wamesajiliwa wameanza kuonekana makali yao. Lakini nini ambacho anakipitia Ibrahim Doumbia mara baada ya mchezo kutamatika dhidi ya Mogadishu? Alipoteza nafasi na nafasi hiyo imeibua mijadala tofauti tofauti kwenye mitandao. Ukiona jambo linatokea kwa Simba, basi pacha wake Yanga nayo pia inaweza yakajirudia kile ambacho anakutana nacho kwenye mitandao. Mchezaji wa kigeni ambaye amepoteza nafasi katika mchezo dhidi ya Mogadishu, hiki huenda kikatokea kwa Young Africans. Pengine unakizungumziaje na unakipa mtazamo gani na maono gani pia?
Unajua, mtu wa mpira haongei kwa mhemko. Mtu wa mpira haongei kwa kumridhisha mtu mwingine. Mtu wa mpira anaongea kila anachokijua yeye kwenye kichwa chake. Mimi kumuongelea Doumbia sasa hivi ni mapema mno, kwa sababu kwanza ndo mechi yake ya kwanza na kapewa dakika chache, na sidhani kama atakuwa amefanya training na wenzake. Kwa hiyo huwezi kumuongelea mtu kwa namna hiyo. Kama labda wangekuwa ana mwezi mzima na amecheza mechi zaidi ya mbili akakosa goli kama lile, ndio mnaweza mkaleta maneno. Lakini watu wapo ambao wana muda mrefu hapa, wamecheza mpira muda mrefu zaidi ya miaka miwili mitatu, lakini wanakosa goli la wazi kuliko lile. Kwa hiyo katika mpira tunaenda kuyaangalia ni yale ambayo hatuyatarajii, yakiwemo na yale hayafanywi na mgeni, hayafanywi na mwenyeji. Katika mpira kukosa ni kitu cha kawaida sana. Kwa hiyo tusiwabeze wachezaji wanaokuja kwa kutumia upenzi wetu ili tuone kama hawafai, wakati kumbe baadaye wanaweza kufaa tena maneno yetu haya haya tukashindwa pa kuyapeleka. Kwa hiyo kwa mimi usajili wa Simba siwezi kuongelea sana, kwa sababu kwanza ndo nimewaona na ni dakika chache sana, na wale wote hakuna aliyefanya training na kocha kwa muda wa wiki, wote labda siku mbili siku moja. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo huwezi ukamshusha, mtu wa namna hiyo huwezi ukamdharau. Kwanza mpe time, umwangalie, ndio utapata makosa ya kumchambua. Sasa mtu ana dakika 10 alafu ukamchambue makosa ya dakika 90, haiwezekani. Mimi kweli Simba siwapendi, lakini sasa kama siwapendi haina maana ya kwamba kila kitu walichonacho nikichukie. Lazima niangalie kwa kufata weredi wa mpira na kwa manufaa ya wasikilizaji wanaosikiliza, kwa sababu wengine wanasikiliza kwa ajili ya kujifunza. Tukiweka upenzi kwa kila kitu, hata wanaotusikiliza watatudharau. Lazima tuongele mpira kwa manufaa yetu sisi na kwa manufaa ya wengine wanaotusikiliza. Huwezi ukamjaji mtu umemwona dakika 10 tu. Tuwape muda, baadaye haya bado muda tunao mwingi wa kuongelea, bado ligi haijaanza. Tutaongelea ndani ya ligi, lakini sasa hivi pre-season huwezi ukamwongelea mchezaji. Kwa hiyo mimi ya kwangu ni hayo, sioni kama Simba wamekosea au Yanga wamekosea. Mfano kama wa Yanga ndo kabisa sasa tumeona sura tu, hatujaona hata wakiwa wamevaa bukta. Sasa au nao utaongeleaje? Kwa hiyo tuwaache nao waonyeshe vipaji vyao, waonyeshe uwezo wao. Tutawaongelea ndani ya ligi ikiwa inaendelea, tutajua nani kasajili vizuri, nani kasajili vibaya, na matokeo ndio yatakayotupa thamani yao, kwamba hawa pamoja na kusajili vibaya lakini wanawapa thamani timu yao, hawa pamoja na kusajili vizuri bado hawajaisaidia timu yao, bado wanaonekana wazuri wao tu, lakini sio kimuunganiko wa timu. Kwa hiyo hayo yote yatajitokeza pale ligi itakapokuwa imepamba moto, na tutaona uwezo wa kila mmoja akipewa nafasi na mwalimu.
Ilitokea hiyo kwa Allan Okello.
Allan Okello alicheza mechi karibu 5 hajapata goli, lakini alivowaka kawapita hata waliocheza mechi nyingi walioanza toka msimu. Kwa hiyo namna hiyo tusiwakatishe watu tamaa au tusiwatolee maneno mabovu, tuwaache vijana wajipambanue. Kila mmoja amekuja kutafuta riziki kwa namna Mungu alivyomjalia kipaji chake, tuwache wapambane. Haya maneno tukianza kuwajazia wafaya wafaya, ni maneno yetu ya kishabiki, hayakosekani. Na muono wangu mimi sio muono wako wewe, sio muono wa huyu mwingine. Kwa hiyo kadri mtu atatoa mawazo kutokana na jinsi anavyoona, lakini mimi ninavyoona, tuwape nafasi kwanza, tutajua nani mbovu, nani mzuri, basi ndo tutakayoenda nayo. Na uzuri mpira unachezwa hadharani, haujifichi.
Kwa hiyo wao wenyewe ndo watajipembua kwamba huyu mzuri, huyu mbaya, huyu amsajili vizuri, huyu amesajili vibaya. Ndo hilo litakalotupa kwa hapo baadaye, lakini sio sasa hivi. Yeah.
Tumemshuhudia Engineer Hersi akiwa na timu mazoezini, lakini kuna tukio moja ambalo mimi nimelichukulia kwa ukubwa sana. Alisalimiana na wachezaji wengi, lakini pindi alipokuja kusalimiana na The Tanzanite kama anavyomuita Chuga, namna ambavyo amesalimiana na Juma Abushiri ni kwa utofauti. Kwanza alisimama, alafu akaonyesha ni kama anaheshimu kipaji ama anaheshimu kile alichonacho Juma Abushiri alichobarikiwa pengine, na anamuita The Tanzanite. Upekee wa hicho ambacho amekifanya Engineer Hersi unatupa taswira gani, au kwako wewe nini ambacho unakiona kwa sajili ambayo ilikuwa inaonwa ni zimamoto tu?
Bwana mwandishi, kuna kitu nimekiona juzi na jana baada ya Mo kusalimiana na wale wa Tanzania waliopigwa picha au waliosajiliwa, wamepiga nao picha kakaa nao, alafu Yanga na wageni chini chini pale wakaandika Yanga hawawathamini wachezaji wa ndani, wachambuzi wetu hao. Sasa emfikiria we mtu unapiga naye picha ofisini na unabaki kule kule, huyu anaenda kumsajili Mashujaa, anamfuatilia mpaka mazoezini, na bado yeye bosi anakuja kumsalimia mfanyakazi wake, bosi anasimama kumsalimia mfanyakazi. Hiyo respect nani unaipata wapi? Kwamba bosi anasimama sorry, bosi anasimama kukusalimia wewe. Sasa wachezaji wa ndani wanataka waheshimiwe kivipi? Kwa hiyo mimi nasema hivi, Engineer Hersi wanajaribu kumtafutia kila aina ya tatizo ili wambambikie, lakini ukweli ni kwamba yule kijana yuko smart, anajaribu kuwapa wachezaji wa Kitanzania wenye vipaji ili wavionyeshe, kwa sababu ya kazi yake inaishia hapo tu, kukuleta kwenye timu yake. Kuendelea au kutokuendelea sasa ni wewe, na yeye hapangi kwamba wewe kacheze, hawezi kumuingilia mwalimu. Ile bidii yako unayojituma mazoezini ndio wewe itakufanya upangwe. Lakini sasa bado Engineer Hersi inaonekana wazawa hawathamini, anaenda kutoa watu chini kabisa huko. Hivi Chuga Boy watu si walikuwa wanamuona? Ni nani aliona kipaji chake? Basi mi nasema hivi,
Watu waliona cha Chobwedo.
Chobwedo na Chobwedo baadaye kwa mujibu wake yeye alisema, bwana msinisingizie ugonjwa, nyinyi hamna hela tu. Alisema mwenyewe Chobwedo, si maandishi yapo?
Chobwedo.
Kwani mitandao naangalia peke yangu? Aliwaambia bwana msinisingizie ugonjwa, nyinyi hamna hela tu, semeni tu hamna hela, sio majeruhi mimi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Chobwedo wamemshindwa, ambao ndo wanasema wanathamini wa Tanzania. Kwa hiyo sasa anayethamini wa Tanzania anawasajili. Wanataka Engineer Hersi wa Tanzania wathaminije? Anawapa namna. Kuna nikupe siri moja. Kuna sio mchezaji, ni mshabiki tu wa Simba. Aliugua akakosa hela Muhimbili pale za kujitibia. Engineer Hersi alitoa hela mfukoni wake milioni 5 kamlipia yule bwana kutibiwa. Engineer Hersi kuna mlemavu tu wa kutembelea wheelchair, anacheza tennis nafikiri. Juzi akasema tu kwamba mimi bwana naipenda Yanga na role model wangu kwenye uongozi Engineer. Kamuita kuja kuangalia mpaka Yanga Day atakuwepo. Sasa watu wanataka huyu engineer watu hawathaminije? Kama mtu wa Tanzania na sajili wenye umri mdogo, manake ni kwamba anawatengenezea mazingira ya kwenda mbali, bado wanamuona hafai. Sasa anataka engineer huyu afanyeje? Hivi kupiga picha na mtu ofisini alafu ukamwacha akaondoka kama kuku wa kienyeji, humfuatilii mazoezini anafanyaje? Humfuatilii mazoezini anaingiaje? Humfuatilii anajitunzaje? Ni nani anayewajali sasa watu? Kwa sababu hata mimi naweza nikapiga picha nawe lakini nikakuacha ukaondoka, tusipigiane simu, nisijue uko wapi. Lakini mimi ambaye sijapiga picha na wewe na kupigia simu, bwana uko wapi? Sasa umekula? Uko wapi? Umelala? Nani anayemjali mwenzie sasa?
Anayejua maendeleo, anayofuatilia maendeleo yangu ndo anayenijali.
Ndio, kwa sababu engineer sasa wanasema hawajali wazawa, mazoezini yupo, kila kitu yupo. Yaani anaona kiatu kimeisha au nini tatizo, ameumia yeye mwenyewe anaenda kuwa mfariji wa kwanza, bwana ile tatizo sio kubwa, utacheza tu. Sasa anataka wajali vipi? Tuacheni kumzushia maneno huyu bwana. Haya tuliomzushia yanatosha. Tumwacheni afanye kazi. Kwa Kwa sababu kadri tunavyozidi kumzushia maneno ndo jinsi nyota yake inavyozidi kuwaka. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa injinia tumpumzishe sasa, afanye kazi zingine. Kama ni kumsema, hizi ni chuki tu za kufungwa na kutokuchukua kombe. Maana yule mwamba toka ameingia uongozi Yanga hawajapata kombe. Makombe wanaopata ni hayo ya pembeni pembeni. Lile kombe hasa ambalo tunalifanya uitwe champion wa nchi hawajapata miaka 5. Kwa hiyo hasira zake zitakuwa ni kubwa. Yeah.
Nikushukuru sana mchungaji.
Asante sana bwana.